Hii Suratu Takwir imeteremkia Makka. Akasema wa ayatuha, idadi ya aya zake 29 aya, ina aya 29. Akasema nazalat ba'da al-masadi, hii sura imeteremka baada ya kuteremka Suratul Masad. Sura hii inafanana na sura iliyotangulia Abasa kwa sababu zote zinazungumzia habari ya Kiyama. Imam Qurtubi rahimahullah anasema akhraja al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah an Ibn Umar qal, Ibn Umar anasema qala sallallahu alayhi wasallam, man sarrahu an yanzura ilayya yawm al-qiyama, Mtume anasema Muislamu ambaye anayependa apate kuniona siku ya Kiyama, yani Mtume anasema anayetaka kumuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kaannahu ra'ya aini au kaannahu ra'yu aini, yani kama anamuona kama ninavyomuona huyo hapa Mr. Cameraman wangu, yani namuona live. Kama unataka kumuona Allah siku ya Kiyama, kuanzia leo tunafanyaje? Asema faliyaqra, ajitahidi Muislamu mwanamume au mwanamke kusoma idha shamsu kuwirat, sura ya kwanza, wa idha samau nfatarat, sura ya tatu, wa idha samau nshaqqat. Yani hizi sura kama unakuwa labda kwa wiki mara moja unazisoma, basi siku ya Kiyama utamuona Allah live. Sabani wanachuoni kwanza hii hadithi rawahu Tirmidhi fi kitabi tafsir au tafsir al-Quran, ni kitabu tafsir kwa Imamu Tirmidhi, ni kitabu namba 48, na ni babu idha shamsu kuwirat, ni mlango namba 73 kwa Imamu Tirmidhi, hadithi ya 3333. Na Imamu al-Hakim vile vile hadithi hii katika Mustadrak, kitabu tafsir, kitabu namba 27, tafsir surat idha shamsu kuwirat, hadithi 3900. Kwa hiyo wote hawa Ibn nani huyu Imam al-Hakim na Imamu Tirmidhi wote ni riwaya inayosimuliwa na nani? Na huyu Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo tujitahidi inshallah angalau tuweze kuisoma, yani kwa wiki. Ina maana unaweza ukasoma idha shamsu kuwirat, idha samaun shaqqat, idha samaun fatarat, ukasoma kwa pamoja. Kwa hiyo ina maana unaweza ukaweka uradi wako kwa wiki mara moja au kwa wiki mara mbili au kwa wiki mara tatu, sawa. Sasa wale ambao watakaokuwa wanataka kusoma hii sura kwa kufata riwaya hii, sawa, ina maana kwamba anaweza akatokea mtu mwingine akasema hii bana haijathibiti. Kwako wewe acha. Hata leo mimi nanishinda sana, lakini wanasema kama una kitu kizuri wewe huwezi kukitumia, wape wenzako, acha roho mbaya. Maana kuna watu wengine wana roho hii, yeye mwenyewe hatumii, lakini na wengine hataki kuwapa, anakuwa na roho ya hivi. Si unajua korosho ilivyo? Korosho ukilazimisha inyooke, mwisho unaivunja. Sawa. Ikitokea leo tumelala, inshallah tumelala saa 6 saa 7 umeamka, saa 6 saa 7 umeamka, chukua hiyo. Ni hadithun sahih. Mtume anasema man taara min al-lail, atakayeamka usingizini ukasoma uradi huu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Mtume anasema ukisema Allahumma ighfirli, hata kama hujaswali, ukisema Allah nisamee madhambi yangu, uko pale pale kitandani kwako, bas Allah anakusamehe. Lakini ukiamka ukavaa nguo zako ukapiga mswaki ukatawadha ukaswali rakaa mbili, ukiomba, mambo kuntu mwanangu, mambo yanakuwa super. Jamani, mmechukua hiyo hamjachukua? Babangu Mzee Said, umechukua hiyo? Umechukua hiyo? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unasema alhamdu, usisome subhanallah, unasema alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kama usiseme, usimalizie illa billah, yani illa billah, ishia hapo hapo, sababu ndio riwaya imeishia hapo. Bas.
Kama utakuwa mnataka kuongeza juu, yani kachumbari juu ya mandi au pilau, unamswalia na Mtume sallallahu alayhi wasallam, chakula kinanoga, kwa sababu dua ambayo haina salatu ala nabii ni dua ambayo haina baraka, na ndivyo Mtume mwenyewe alivyotufundisha sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa hiyo siku ya Ijumaa kiyama inasimama. Sikiliza Suratu Takwir, nifuatilie aya baada ya moja. Tunaanza. Allah anasema idha shamsu kuwirat, siku hiyo jua litakapokunjwa, litakunjwa kunjwa. Nani atakayelikunja jua? Allah ndiye aliyeliumba. Qala Ibn Abbas, takwiruha idkhaluha fil arsh, jua litakunjwa na Allah kama vile mtu anavyokunja kitambaa, kisha ataliingiza ndani ya arsh, kwa sababu arsh ya Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko dunia. Ukiichukua dunia ukaingiza katika arsh ni sawasawa na kuchukua sindano kuitumbukiza baharini. Bahari inajua umetumbukiza nini? Haijui kama umetumbukiza kitu. Basi ni arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah akasema idha shamsu kuwirat, nyota jua litakapokunjwa kunjwa, wa idha nujumu nkadarat, na nyota zitakapokuwa zimefanya nini? Zinadondoka. Nyota zitakuwa zinadondoka. Si tukitoka hapa nje tunaziona hizo nyota, lakini wallahi siku ya Ijumaa, siku ile ya Kiyama, nyota zitadondoka chini. Subhanallah. Qala Rabi' ibn Khaytham, Rabi' ibn Khaytham anasema kuwirat rumiya biha, jua litakunjwa halafu litatupwa. Hiyo ni siku ya Ijumaa ambayo ni siku ya Kiyama. Allah akasema wa idha aljibalu suyirat, na milima itakapong'olewa. Qala al-Qurtubi rahimahullah, yani quli'at min al-ardi wa suyirat fil hawa, milima itang'olewa, itang'olewa kutoka ardhini. Unauona mlima Kilimanjaro, unauona mlima Meru, mlima Himalaya, sio mlima gani, mlima gani. Hii milima itang'olewa, itakuwa inapaa angani, itakuwa inaelea angani. La ilaha illa Allah. Ukirejea katika Suratul Kahf, sura ya 18 aya 47, Allah anasema wa yawma nusayyiru aljibala wa tara al-ardha bariza, siku ambayo tutakapoing'oa milima utaiona ardhi ni tupu, haina kitu, haina kitu. Ndugu zangu, hii ni siku ya Kiyama inakuja. Siku hiyo itakapotokea hii hali, hakuna Mrusi, hakuna Mmarekani, hakuna UK, hakuna Mkorea Kusini au Kaskazini, hakuna Mchina, hakuna Mfaransa, hakuna Mjerumani, hakuna Myahudi, hakuna nani, hakuna jeshi lolote lile, wote watakuwa chini ya ufalme wa Allah. Limanil mulku liyawm, Allah atatoa tangazo, leo mfalme ni nani? Dunia nzima itakaa kimya. Mwisho atajibu mwenyewe, lillahi alwahidi alqahar, ufalme wa dunia na vilivyomo leo ni wa Mungu mmoja mwenye nguvu ambazo hazimilikiki. Allah akasema wa idhal isharu uttilat, wa idhal isharu uttilat, na ngamia wale ambao wapo katika mimba ya mwezi mmoja watakapotelekezwa. Yani mtu ni ngamia anakaribia kujifungua, anakuwa na thamani sana, lakini yule mfugaji sasa, Mwenyezi Mungu ametoa mfano wa ngamia, lakini showroom haya, maduka, mabenki, ma ATM, mawakala wa Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa, sijui nani nani nani, kuanzia wale masecurity wa benki mpaka wale mabodyguard wa marais duniani, wote watakuwa wanakimbia. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mimi huyu si mshikaji wangu huyu namkimbia. Yani mtu anamkimbia bosi wake, Chawa mwanangu wanakukimbia. Sasa kwa mfano kiyama inatokea, watu wako pale uwanjani kwa Mzee Mkapa ama wapo kule Chamazi, ni siku ya Ijumaa, kuna mechi. Unafahamu mchezo wewe? Hakuna star, hakuna nani, hakuna kocha, hakuna nani, wote kizaazaa. Alafu hujaswali alasiri, hujaswali maghrib. Jumlisha hapo ni kwamba una janaba, hujui kuoga. Allahu akbar, hatari. Allah akasema wa idhal wuhushu hushirat, na wanyama watakapofufuliwa na kukusanywa pamoja siku ya kiyama hiyo. Allah akasema wa idhal biharu sujirat, na mabahari yote duniani yatakapochomwa moto. Haya, na kabla ya kuzaliwa Rasulullah, mpaka anazaliwa Rasulullah hajapewa utume, ndio anainukia. Walikuwa wana imani kwamba akipata mtoto wa kike ni aibu, ana mkosi. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda kwa mafundi wale wapiga ramli wale, ambao bwana, mimi mke wangu mjamzito. Anamuuliza mimba ya miezi mingapi? Miezi kadhaa. Anamtazamia, anaambia huyu atazaa mtoto wa kike ama huyu atazaa mtoto wa kiume. Kwa hiyo walikuwa pembezoni mwa nyumbani kwa yule mwanamke na mumewe linachimbwa shimo. Likishachimbwa shimo, wanasubiria siku ile ya machungu. Wanakuwa kuna kitambaa cheusi wamekiweka na kuna kitambaa cheupe kipo pale. Cheupe kinakuwa kipo juu na cheusi kinakuwa kipo chini. Sasa yule mwanamke anapokuwa amejifungua, linakuwa limeshachimbwa shimo, anapokuwa amejifungua mtoto wa kiume, basi anadakwa vizuri, anawekwa kwenye kitambaa cheupe. Ni furaha, mwanamke anajisikia fahari mji mzima, wanakula, wanakunywa pombe nini, yani wanafurahi. Lakini akizali yule mwanamke akijifungua mtoto wa kike tu akimwona, basi kinaondolewa kitambaa cheupe, anabakizwa kwenye kitambaa cheusi, kinakunjwa kunjwa, anatumbukizwa kwenye shimo. Kwa hiyo mtoto yule ataulizwa siku ya Kiyama, wewe kwa nini uliuawa? Alafu anaambia muulize baba. Na hapo ndio wataulizwa wale ambao wanaotupa watoto wao barabarani, kwa nini ulimtupa mwanao? Haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Takwir aya inayofuatia, Allah akasema wa idha suhufu nushirat, wa idha suhufu nushirat, madaftari ya matendo ya wanadamu yatawekwa wazi. Unaniona mimi shekhe, na daftari langu tangu siku nilipobaligh mpaka leo na mpaka kufa kwangu mpaka kuzikwa kwangu, na daftari la matendo yangu mema au mabaya ninalo. Balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua mwenyewe. Imamu Qurtubi katika Suratul Qiyama alipokuwa anaitafsiri aya balil insanu ala nafsihi basira, akasema qala al-Hasanu basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida kusema huyu amepotea, huyu hafai, huyu huyu, mnamuona huyu, msimsikilize huyu, mnamuona huyu, lakini yeye mwenyewe ana dosari na ana vijidosari kama vile ngozi ya chui ilivyokuwa na madoa. Sasa madaftari yatawekwa pale, mafaili hivi sasa yapo masijala, mafaili yetu yapo masijala. Kwa hiyo kama unataka kurekebisha faili likae sawa sawa, anza kuanzia sasa hivi, bado unapumua. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa idha samau kushitat, na mbingu zitakapochanwa. Wa idha samau kushitat, na mbingu zitakapokuwa zimechanwa. La ilaha illa Allah. Allah akasema wa idha aljahimu su'irat, jahannam itakapochemshwa, itakapochochewa, itachochewa. Qala sallallahu alayhi wasallam ujijat naru, moto wa jahannam ulichochewa 1000 sana, miaka 1000, hatta marat, mpaka ukawa mwekundu sana. Thumma ujijat 1000 sana, kisha ukachochewa miaka 1000, hatta biyaddat, mpaka ukawa mweupe kuliko hata ikanzu. Thumma ujijat 1000 sana, kisha ukachochewa moto wa jahannam Alfu sana, miaka 1000, hatta swaddat, mpaka ukawa mweusi. Fahia, moto wa Jahannam, kalailatil mudhlima, ni kama usiku wa kiza, rangi Jahannam. Na moto wa Jahannam unansubiri mimi na wewe, unansubiri mimi na wewe. Ng'ombe haingii motoni, nguruwe nguruwe kweli, lakini haingii motoni. Mbwa mbwa kweli, nyani sijui nani hawaingii motoni. Ni mimi na wewe, yani ni majini. Moto umeumbiwa viumbe wawili, ni majini na wanadamu, basi ndio tumeumbiwa moto. Sawa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema wa idhal jannatu uzlifat, pepo itakapopambwa, wenyewe wenye mijengo yao ndio tayari wanakuja, wenye mijengo, funguo tayari zipo huko. Allah akasema alimat nafsun ma ahdarat, hapa ndipo mwanadamu atajua matendo aliyoyafanya hiyo siku. Ndugu zangu, subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yabqa fi samai yawmaidhin najmun, haitobakia nyota siku hiyo, siku hiyo ya Kiyama, illa sakata fil ard, itadondoka ardhini. Hatta yafzaa ahlu al-ardi as-sabi'a, mpaka wale wanaoishi, viumbe wanaoishi mbingu ya saba watashtushwa. Mimma laqiyat wa asaba al-ulya, kwa yale yatakayowapata. Nyota zitadondoka zote, zitakuja hapa chini. Haya yote yanampata nani? Yanampata yule ambaye atakayekuwa ameacha kwenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, katika hiyo siku itakavyokuwa ni ngumu sana, itakavyokuwa ni ngumu sana, mimi na wewe tunafanyaje? Itakuwaje? Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tudna shams yauma alqiyama, litasogezwa jua siku ya Kiyama. Hili jua min alkhalqi, litakuwa karibu na viumbe ambao ni mimi na wewe. Hatta takuna minhum kamiqdari milin, mpaka jua litakuwa kama kutoka litakapokuwa hapa utosi kwenda litakapokuwa jua ni maili moja, maili moja. Sasa huyu Miqdad Ibn al-Aswad radhiyallahu anhu anasema qala Sulaim ibn Amir ar-Rawi an al-Miqdad. Huyu Sulaim ambaye anasimulia hadithi kutoka kwa huyu Miqdad ambaye ni sahaba, anasema fa wallahi ma adri ma yani bil mil, wallahi sijui anamaanisha nini kuhusu mil. Amasafata al-ard am al-mil alladhi tuktahalu bihi al-ain, ni umbali masafa ama ni kile kijichi ambacho mtu anapakaa kwa kutumia wanja. Fayakunu nnasu ala qadri a'malihim fil arq, watu watafufuliwa siku ya Kiyama kulingana na matendo yao. Jasho litatoka, jasho litatoka siku ya Kiyama. Faminhum man yakunu ila ka'baihi, wapo ambao jasho litawafika hii sehemu ya socks, zinapoishia socks, limetoka jasho, limemtoka mpaka mtu anakuwa kama amesimama mtoni. Mtume akasema wa minhum man yakunu ila rukbatai, wapo ambao jasho litawatoka mpaka kufika kwenye magoti. La ilaha illa Allah. Wa minhum man yakunu ila hiqwai, wapo ambao jasho litawatoka mpaka kiunoni mwake, kiunoni, ndio maana umesimama baharini hapo. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama, wapo ambao jasho litawameza moja kwa moja. Ndugu zangu, idha shamsu kuwirat, jua litakapokunjwa kunjwa, ndio haya yote. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo Madina. Madina wakati huo kijimdi kidogo sana. Abu Huraira anasema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Tulikuwa siku moja na Mtume, pamoja na Mtume, idh ghafla tu, hapo hapo. Idh wanasema watu wa lugha nuhat, harfu min hurufi alfujaiya, harfu alfujai, kwamba ghafla tu. Idh samia wajbatan, Mtume alisikia mlipuko puu, na wenyewe pale walisikia ule mlipuko puu. Si mnaona kama bodaboda hivi sasa wameweka vidude vya ajabu ajabu, inaweza kapita tu hapa ikalipuka tu ti ti ti, inalia kama bastola, siku nyingine kama bunduki, siku nyingine na kuna nyingine wamefunga vidude vinakuwa vinalia. Siku moja, wiki moja iliyopita, anapita bodaboda mmoja inalia kama vile ni ambulance, Waarabu wanaita sayaratul isaf, gari ya mgonjwa. Kuja kutazama, kumbe ni bodaboda anapita. Subhanallah. Wameweka madude ambayo mpaka leo jioni nipo pale nyumbani, kuna kitu kimeripuka barabarani. Tena ndio naingia kwenye gari sasa, nakuja darasani. Yani imeripuka kama vile transformer, kumbe ni bodaboda. Bodaboda. Sasa Mtume Abu Huraira anasema idh sami'a wajbatan, Mtume alisikia mlipuko. Faqala, Mtume akawafundisha akawaambia, hal tadruna ma hadha, hivi mnajua huo mlipuko ni nini? Hal tadruna ma hadha, mnajua huo mlipuko ni nini? Hicho kilicholipuka mnakijua ni nini? Mnanisikia vizuri Waislamu? Abu Huraira anasema qulna, tukamujibu Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanajua huo mlipuko ni nini. Mtume akawaambia hadha, huo mlipuko hajarun, ni mlipuko wa jiwe. Rumia bihi, hilo jiwe lilitupwa finnari, motoni, mundhu 70 kharifa, miaka 70 iliyopita, miaka 70 iliyopita. Fahuwa, hilo jiwe, yahwi finnari al'an, linashuka sasa hivi motoni. Hatta sami'tum au hatta intaha ila qariha, mpaka limefikia kwenye kina pale ilipoanza jiwe la msingi la Jahannam kuumbwa pale. Fasami'tum wajbataha, ndio maana mmesikia mlipuko wake. Rawahu Muslim fi kitab aljanna wa sifatu naimuha wa ahlu, babu fi shiddati harri an-nar wa bu'di qariha wa ma ta'khudhu min almu'adhabin, hadithi 2844. Ndugu zangu, kama Jahannam urefu wake miaka 70, haya wale ambao watakaokuwa katika kina kabisa inaitwa dark wanafiq, watakuwa katika kina cha moto kabisa, yani kule kwenye koo kabisa, kule kwenyewe kule, fi dark al-asfal minan nar. Kuna ambao watakuwa chini motoni kule ambao ni wanafiki. Mnafiki ni nani? Mnafiki yupo ndani yetu sisi wenyewe Waislamu, ima ni wanamume ama wanawake. Mnafiki man yudhhiru lislama, mnafiki ni yule anaonyesha kwamba yeye ni Muislamu na anaupenda Uislamu, wa yubtinu lkufra, lakini anaficha ukafiri wake, yani anauchukia Uislamu na Waislamu wenzake. Na hawa watu wa namna hii tupo. Unamkuta Muislamu anawachukia Waislamu wenzake tu, ni Muislamu anawachukia Waislamu wenzake, hajamchukulia mali yake, hajamchukulia chochote, basi anamsema Muislamu wenzake vibaya tu. Wakati unaweza kumkuta sio kwa Muislamu anamsema huyu Muislamu vizuri, lakini Muislamu anamsema Muislamu mwenzake vibaya na anausema Uislamu vibaya. Huyu ni mnafiki. Ama anakuja msikitini kwa mfano, sawa, anakuja msikitini, anapokuja msikitini anakuja kuswali naye, hutuba za Ijumaa yupo, katika darsa yupo, akitoka pale anasema anakwenda kuripoti, bana, leo msikitini kumezungumzwa hivi, hebu sikiliza hiyo. Huyu ni mnafiki na moto unamsubiri, lakini mimi mwenyewe simjui wala wewe huwezi kumjua. Lakini siku ya Kiyama hii ardhi itasema, yauma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, siku ambayo ardhi itasema, sababu Mungu ataambia haya, sema wewe ulishuhudia nini? Ya Rabbi, huyu bana aliwasaliti Waislamu wenzake, Huyu bwana alikuwa anaiba viatu msikitini. Huyu bwana alikuwa anaiba koki msikitini. Huyu bwana alikuwa anakutana na dem kwenye uchochoo huyu. Huyu bwana alikuwa anatembea na mke wa mtu, huyu alikuwa anatembea na mume wa mtu. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku ambayo ardhi itasema wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa kila mtu. Kullu ni harfu al-istighraq, nafsun ni nakira, wanakira tufidu al-umuma, yani kila anayeitwa mtu, majini na watu, atakuja na saiq, nyuma kuna malaika, kama vile mtu anapokuwa anapelekwa mahakamani au gerezani, nyuma kuna askari washahidi na ushahidi wa ile dhambi aliyofanya. Kuna watu tutafufuliwa siku ya Kiyama na koki za misikitini. Kuna watu watafufuliwa na viroba vya viatu. Kuna mtu anafufuliwa yupo na mke wa mtu, mwingine anafufuliwa yupo na mume wa mtu, anafufuliwa mwanamume mwenzangu anafufuliwa mwanangu, ana nini tupu za wanawake kama 10 hivi. Chamazi alibandua, alikwenda Kigoma akagonga, hapo mapipa alikuwa anatembeza, anafufuliwa mwanamume huyo. Ushahidi na zote zinajulikana ni za nani za nani. Mwanamke naye anafufuliwa na USB na power bank za wanaume. USB zinaning'inia namna hiyo, zote zilimdunda hizo, zote zilimgonga, zilimbandua. Hamwezi kuyaamini haya. Haya, unaona kama Rusaganya anachekesha hivi anafanya, lakini mwanangu utakuja kuyaamini haya. Wakati huo mimi mwenyewe nimepigwa kabali na yangu. Likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughni, kila mtu siku hiyo atakuwa na lake. Mimi mwenyewe nimekabwa hapa. Si shehe yule, una muda kumwangalia shehe, wewe mwenyewe umepigwa kabali, alafu bonge la kabali mwanangu, maanake una kabali nyingine ukipigwa, yani mtazame kama umepigwa msumari, kama kabali zile za South Africa kule Joburg. Bana, kuna wataalamu wa kabali South Africa. Maanake kuna kabali South Africa, alafu kuna kabali hii. Waulize watu wa South watakwambia. Lakini sehemu ambayo kuna kabali hatari kuliko msumari, Joburg, hatari. Inakuja hadithi ya nyingine, wa an Abi Barza bira'in thumma zai thumma zai bira'in thumma zai. Watu wa lugha wanasema huyu sahaba anaitwa Abu Barza, sio Baraza. Barza, Barza, Abu Barza, jina lake ni Nadla. Sahaba anaitwa Nadla bin Ubaid al-Aslami, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Jamani sikilizeni, ni mimi Sheikh na we muadhini wetu, sawa, na zile kamati kamati zote zile, kama ni kamati za kidini, sijui ni kamati sijui za nani, sijui kamati za wagonjwa, sijui kamati za watu watembea, sijui na nini, sijui kamati za dunia, sijui ni kamati gani. Sikiliza siku ya Kiyama, sikiliza hiyo. Qala sallallahu alayhi wasallam, la tazulu qadama abdi, hautaondoka mguu wa mtu, unyayo wa mtu, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, hatta, mpaka yusala, aulizwe, mpaka aulizwe. Sikiliza katika hiyo maswali, mimi na wewe tumo hatumo? Hatta yusala, mpaka aulizwe. Swali la kwanza, an umrihi, ataulizwa umri wake. Fima afnahu, ameumalizia katika nini? Katika gym, katika oyaoya, katika mpira, katika sikinde, katika singeli, katika taarabu, alamba alamba, am am. Amemalizia katika kigoma cha Uruguay, katika kiduku, katika hip hop, sio katika bongo flavor, na kupenda na kupenda, sio ni mteremshe mteremshe, mpe huyo mpe huyo kwa nyuma, mchomekee mchomekee. Ataulizwa fima afna, umri wake ameutumia namna gani? Swali la kwanza. Huondoki pale mahakamani, mahakama ya Allah. Hakuna baraza la wazee katika mahakama ya Allah, msikia? Hakuna wakili hapo, hakuna washauri, hakuna kukata rufaa mpaka ulizwe umri wake. Swali la kwanza. Swali la pili, Wa an amalihi, amali yake, matendo yake, fi ma faala, aliyatumia vipi? Swali la pili hilo. Hili swali nitaulizwa mimi Sheikh na wewe maamuma lillahi taala, na chawa wote na wanakamati wote na dunia nzima na marais wote wa Ulaya wataulizwa. Hamiamini haya, wallahi tusubiri kiyama. Swali la tatu, wa an malihi, mali ndugu zangu ina A na B, mali ina A na B. Swali la tatu, wa an malihi, ataulizwa kuhusu mali yake, biashara zake, makampuni yake, maduka yake, mafremi yake, kamera zake kama hizi za jamaa yangu. Ataulizwa kuhusu kamera zake, ataulizwa gari zake. Min aina tasabahu, mali yake ile ameichuma wapi, kwa njia gani, za halali za haramu. B, wa fi ma anfaqahu, mali yake ile ameitoa katika njia gani. Wa an malihi, ataulizwa mali yake, min aina iktasabahu, ameichuma kwa njia gani. Wa fi ma anfaqahu, ameitoa katika njia gani. Je, mali yako umeitoa katika khairati? Umetoa sadakati? Umesaidia watu wenye shida uliopata taarifa yao? Umejenga misikiti? Umeangalia usafi wa misikiti? Umejenga madarasa za Qur'ani? Umeangalia walimu wa Qur'ani? Umeangalia waadhini, maimamu, wafanyakazi wa usafi misikitini? Umeangalia mazulia? Umeangalia umaridadi wa msikiti? Haya yote yataulizwa. Maana kuna misikiti mingine hivi sasa Dar es Salaam, yani kuna watu yani taratibu wanakuja taratibu taratibu. Yani kuna baadhi ya misikiti inaanza kuwekwa AC. Si kama pale kwenu pale. Unaswali kiyoyozi kinapiga tu. Wewe swali kiyoyozi kinakupiga, mwenyewe anaweka hela yake. Yani anamwambia Mungu nataka niende peponi. Wewe unadhani midude kama ile inachukua umeme kiasi gani? Hela nyingi sana. Ukisema uchangishe msikitini haiwezekani, msikiti watahama. Sawa, watahama na joto hili la Dar es Salaam. Lakini mtu anaweka umeme zaidi ya 500,000 ukupulize wewe tu uswali kwa raha. Na ingekuwa kama ufungu pale, watu wangekuwa washageuza vyumba pale, wangekuwa wanalala tu. Lakini bahati nzuri tu baada ya baadia tu chwa inazimwa. Ni sahihi. Sasa mtu anatoa mali yake kwa ajili ya khairat. Sawa. Chukua mfano, wameweka bomba pale msikiti wa Mwenye Mkuu pale, watu wanachota maji. Hapa kuna maji ya baridi ya kunywa, maji safi salama. Yani ni mtu ametoa hela yake, we kunywa tu. Kuna wengine wameweka mabomba njiani, kama unakwenda Muhimbili leo kesho, kama unakwenda Muhimbili baada ya Jangwani, shule ya Jangwani, alafu kuna shule inayofuatia hapa kabla ya kufika kwenye makazi ya wanafunzi wa chuo pale kuliani, kuna mtu ameweka tenki sehemu ya maji ya kunywa katika hizi nyumba za wanazokaa watu, yani pale maji baridi. Ukija hapa Biafra hapa kuna mtu ameweka, nadhani zipo tatu kama hizi, zipo tatu au nne. Sasa kuna mtu anakwenda na chupa ile kubwa ile anajaza lote, wala umeme wake, usafi wake, ulinzi anasimamia yeye, anachotaka tu anataka radhi za Mwenyezi Mungu. Sasa Mtume anasema wa fima anfaqahu, yani mali yake ile aliitumia katika njia gani? Swali la nne, wa an jismihi, ataulizwa kuhusu mwili wake, body. Body. Na nisikia vizuri? Najua wata comment sana mister. Wata comment sana. Ataulizwa body. Fima ablahu, aliitumia namna gani? Je, ulipiga sindano za kuongeza body? Ulisuka nywele huku kama dem? Maana kuna watoto wa kiume siku hizi wanasuka nywele kwa kama dem. Eti mmeona mjaona? Si umeona? Ule si udemu ule. Nyewe mnasemaje? Ule udemu ule. Mtoto wa kiume unasuka nywele. Yaani wewe na mamako mdogo hakuna tofauti, au na dadako. Yaani anasuka nywele mtoto wa kiume. Sawa? Na anakuwa na amevaa hereni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kavaa hereni. Alafu mtoto wa kiume katoga pua. Hili papai linaliwa hili. Mwanangu linaliwa, linabanduliwa hili. Mtoto wa kiume unatoga pua.
Ustaha wote unatoga pua, we dodoki tu unamenywa, lazima umenywe tu, si mnalifahamu dodoki? Sasa hii ni hatari. Sasa ataulizwa, Mtume ndio amesema hivyo, sio Rusaganya. Mimi ninawakilisha maneno ya Mtume. Ukinimaindi, ukinilaumu mimi, sawa, utatukana, utacomment, utafanya nini? Wala sawa. Lakini ukweli ni kwamba mtu ataulizwa mwili wake ameutumia namna gani. Ndugu zangu, angalia hivi sasa yanatoka, si yametoka matangazo kwamba ipo kuna baadhi ya hosteli hapa za kuongeza makalio, si imetoka hivi mpaka unatangaza kwamba watu waongeze makalio, na wewe ni daktari. In case kama ni kweli unatangaza kuongeza makalio, what is the next? What do you want? Unataka nini wewe? Astaghfirullah alazim. Unaongeza watu makalio, halafu iwe nini? Ni tabia chafu. Kwa staili hii lazima Mungu atuadhibu. Unaongeza makalio. Mungu ameshampa makalio kama vile nini, papai tu kidogo tu kama tikiti, lakini wewe unamuongeza anakuwa kama nguzo hii. Minyama inaoza hiyo, inaoza. Astaghfirullah alazim. Sasa si Mtume amesema ataulizwa kuhusu mwili wake ameutumia vipi? Tumia mwili wako katika ibada vile Allah alivyokuumba, tosheka, kuwa msafi, kuwa maridadi, kuwa na stara anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Siku hizi watu wanakwenda kwenye gym. Na gym siku hizi watu wanapokwenda kwenye gym siku hizi, yani wanapiga gym, na siku hizi kunapigwa bongo flavor. Kweli si kweli? Unasikia chan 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 chan. Oyo. Oh. Na kuna nyimbo nyingine si nzuri. Siku moja wamepita nyumbani kwangu pale asubuhi saa 1, naangalia saa 1 kasorobo, gym hiyo. Watu wale wa kukimbia mtaani wale. Oh, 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 alafu wanalia. Oh, mbona unalia? Mbona unalia? Ulisema nikibamia, mbona unalia? Ulisema, yani wanaimba bayan. Siku na mimi sinakaa mjini, mimi sikai shamba bwana. Mimi nakaa mjini na mitume wote wameishi mjini, wamezaliwa mjini. Sawa? Mji hapa wanaimba, kasema subhanallah. Ni kukosa aibu. Sawa? Ongeza mwili, fanya mazoezi sawa, lakini kuna maneno mengine hapana. Sasa wafima abla, mwili huu mtu ataulizwa siku ya Kiyama, ilikuwaje? Ilikuwaje wewe mwili ukautumia hivi? Watoto wa kike hivi sasa imekuwa ni fashion. Sawa, imekuwa ni fashion, mambo ya ajabu sana. Katika staili, ndugu zangu, tuombe dua, lakini tusikate tamaa, lakini tuendelee kuomba dua. Lakini watoto wa kiume wanasuka nywele. Sawa? Watoto wa kiume na wao hivi sasa wanabandika kucha. Watoto wa kiume, mtoto wa kiume anavaa pete kidole cha kati. Hivi wewe unavaa kidole cha kati, what do you mean? Ama kidole cha shahada? Ha? Mtoto wa kiume huyo, sawa? Nyongeza hapo amevaa na bangili. Wanaita culture. What do you mean if you say culture? Sawa? Ana bendera sio ya Jamaica, sio bendera ya wapi, bendera ya madude gani? Ni udayuth. Huu ni udayuth. Waambieni, na nina uhakika watacomment, watatukana. Yaani naomba mtukane mpaka dunia nzima ijae comment, lakini lazima tuwe na taifa la watu wenye adabu. Hivi sasa imeingia fashion, imeingia fashion wazazi wa Kiislamu, imeingia fashion ya kuvaa kaptula. Si mnaifahamu kaptula? Bukta, misuruali inakuwa mifupi mifupi ya kufikia kwenye magoti. Hii fashion ndugu zangu, hivi kila wanachofanya Ulaya na sisi tufanye jamani? Kila wanachofanya Ulaya jamani. Ulaya wameshakuwa mapapai yale, yanaliwa yale. Wale wazungu, wale wanaliwa. Na ndio maana uzungu kuna baadhi ya wanaume Ulaya wanakodisha wanaume kwa ajili ya kuwapigia wake zao. Hiyo inafanyika Ulaya. Kwa sababu imekuwa mipapai. Wanaume wamekuwa mapapai. Sasa taratibu sana. Halafu hivi sasa tunashughulishwa na mambo mengine, habari ya mapapai tusiyazungumze. Hapana, ushoga tunasema no ndani ya Tanzania. Hapana, hapana, hapana. Na lazima tuseme, tukemee. Haiwezekani, lazima tukemee ushoga. Tena si ushoga tu, hawa wanaitwa machoko, wanachokonolewa. Mtoto wa kiume anakuwa anainama, sawa, anainama alafu anapigwa pipe huko nyuma. Mtoto Mtoto wa kiume ushenzi, ni tabia za kishenzi, ni tabia za kishenzi, haiwezekani. Mimi naomba dunia nzima iniangalie yote na waninyime visa kwenda Ulaya, lakini hawa ni mashoga Ulaya, na naomba mwatafsirie ni mashoga, kwa sababu mpaka baadhi ya viongozi Ulaya wanasema kwamba ni uhuru wa mtu afanye anachotaka. Okay, mheshimiwa, wewe mwenyewe uko tayari kubanduliwa na suti hiyo? Watu wakubandue? Inama basi wakubandue na suti. Mshenzi, fala mkubwa wewe. Haiwezekani. Hapana. Na hizi shule nyingine zisizojulikana lazima tuangalie, malezi ni mabaya. Alafu imekuja style nyingine, watoto wa kiume wote hivi sasa wanatembea wanakula Big G. Mimi ni mwalimu. Hivi mmeiona ile style ya kula Big G? Jana nimekutana na jamaa moja, bonge la mtu mwanangu, bonge linakula Big G. Alafu linapuliza. Nikamwambia, toto la kiume limejaa Big hivi. Kwa nini Big G? Ni kwa nini Big G? Na kwa nini kupuliza? Mnajua maana yake? Wabongo, acheni kuwa kama kunguru, msiwe kama bendera ya wabongo. Ulizeni kwanza, kwa nini mnakwenda wapi? Big G na historia yake. Katika European country miaka 1800 na ngapi walikuwa wanakula Big G wale changudoa katika maeneo ya kuuza miili yao, ili atakapokuwa anazungumza na CP changu paka, manake mwanaume malaya anaitwa CP changu paka, mwanamke anaitwa CD changu doa, ili naye harufu yake kinywani itoke ya nini, ya kurefresh, sawa. Lakini sasa mwanamume unakula Big G na mwanamke anakula Big G, alafu wote tuko mtu kavipi, yani sema, alafu wanaua meno. Muulizeni Sir Alex Ferguson silifanya operation ya meno sababu ya Big G, dakika 90 atafuna Big G. Kweli si kweli? Meno inaharibu meno, inaharibu meno. Sasa hii ni style imeingia, ukiacha style ya nini ya Viber ile shisha, wama adraka ma shisha. Shisha ni ulevi, shisha ni haramu, na si ulevi uliokuwepo Bongo huu. Huu umetoka katika nchi za Kiarabu, Lebanon, Jordan, haya ikamia na Uturuki, na ni moja katika kesi zinaongoza katika nchi za Kiarabu. Watoto wamekuwa shosho, toto limekuwa shosho ya am yashfi ya am ايش بتبغى يا عم, toto ايش تسوي يا عم يا عم, yani mitoto imekuwa kama mishosho tu. Hapana, lazima tukatae, lazima tukatae ndugu zangu, na kuyakemea ni sisi mashehe. Mashehe lazima tukemee, lazima upuuzi huu, dhulma hii, ushenzi huu ukemewe. Yani hakuna namna, lazima tuseme mashehe. Tutachukiwa, sawa, tutachukiwa, tutapewa majina, tutasingiziwa mambo mengi, lakini tuyakemee. Hapana, tunasema ushoga na upapai hapana, mwanamume hapana. Kama kiongozi anasema ni uhuru wake yeye mtu afanye, ni uhuru wake, naambiwa kwanza banduliwa wewe kwanza, geuzwa wewe, uchomekwe kwanza pipe. Wewe unadhani kwa mfano kama pipe ya nini ya kamera alafu unamchomeka huko anakufa? Wakufilia pale. Linasimama kiongozi la dunia, inaonekana star, anazungumzia ushoga. Fedhuli mkubwa. Ni ufedhuli mkubwa. Maanake ushoga ni ubaya. Bora hata huyo nguruwe. Ni nguruwe tu, ni khinzir. Lakini sasa huyu ni zaidi ya nguruwe. Inakuwaje? Hapana. Hapana, lazima, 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 hakuna namna, lazima. Lazima. Sasa hii ni siku ya Kiyama, tutafufuliwa. Utaulizwa wa an jismihi, mtu ataulizwa bodi yake. Jismun ni bodi kwa Kiarabu. Kiarabu ni jismun. Hiyo lugha ya nini? Body, mwili. Ataulizwa mwili wake, fima ablahu, ameutumia namna gani? Unamkuta mtoto amejaa wa Kiislamu, yani minyama imejaa hapa, na ni fashion siku hizi lazima t-shirt ijae minyama ivimbe vimbe, lakini huyo huyo hawezi kuswali raka mbili. Raka mbili hawezi. Hawezi kuswali hata raka nane za tarawih.
Hizo raka 20 ndio kabisa hawawezi. Na Ramadhani inakuja hivi sasa. Jamani, umma umeoza. Na wakuyakemea haya ni sisi mashekhe. Haya tutasema tu, lazima tutayasema, tutakemea mpaka pumzi yangu ya mwisho kufa, lakini lazima tuseme. Haiwezekani, kwa sababu hunipi riziki. Aliyeniumba mpaka kunileta hapa ni Allah, mpaka kunileta hapa ni Allah. Halafu Allah kwa hikma yake akamjalia baba yangu hakuwa Muislamu, hakuzaliwa katika Uislamu, lakini kwa hikma yake Allah akasilimu baba, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akaitwa Ahmad, alafu akazaa shekhe. Ndio mimi sasa. Familia yote ya Rusaganya mimi ndio shekhe, mimi ndio naongoza. Sasa Mwenyezi Mungu ana hikma yake, lazima hapana, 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 lazima tukemee. Hiyo siku ya Kiyama utaulizwa mwili wako, utaulizwa mwili wako, utaulizwa mwili wako umeutumia namna gani. Watoto wa kiume, watoto wa kiume, watoto wa kiume. Taifa likikosa wanaume lina nini sasa? Hawa kina mama wanahitaji watu waweze kuwastiri. Sasa wanaume wote wamekuwa madada, eti inakuwaje? Mwanamke dada, aliyekuwa mwanamume naye dada. Dada jumlisha dada unapata nani? Dada jumlisha dada unapata nani? Unapata dada square. Unapata dada square. Utapata au utapata midaa. Midaa. Sasa hapana, lazima huu ujumbe wafikishiwe na waambiwe. Utaulizwa maswali. Yaani mtu anachukua ticket, visa, kila kitu, anakwenda kutengeneza bodi. Okay, unakufa hufi, utakufa. Halafu inakuwaje? Na unaoza. Unaoza. Dada mmoja amekufa, baada ya kufa anaoshwa, Muislamu huyu anaoshwa. Wakati anaoshwa nywele zake wakakuta hapa zina nini, maji haingii, pagumu. Kumbe nywele zake alizibandika kwa gundi zionekane nywele za Kiarabu au za Kizungu. Maana kinachowagharimu watoto wa Kiafrika lazima wawe na nywele, anataka kila wakati. Na Mungu hajakuumba mzungu, hajakuumba Mwarabu, hajakuumba Msomali, hajakuumba Muhindi. Allah amekuumba wewe utakuwa kama mimi Muha. Sasa nywele za Muha zinakuwa ni nini tu kama za kipilipili. Wewe unataka ziwe nywele za Kiarabu, haiwezekani. Ya ayuha insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Allah ameshapanga uwe mfupi. Wewe hata ukisimama kwenye stuli ukishuka wewe mfupi tu. Mungu ashapanga wewe uwe mrefu. Mungu ashapanga uwe mweupe. Mungu ashapanga uwe mweusi kama kidongo cha lami. Sawa? Mungu ashapanga wewe ukitembea unakuwa kama unacheza nini Bongo Flava. Ndio mwendo wako. Mungu ashapanga. Ndivyo inavyokuwa. Lakini sasa mtu ujumbe unaomba uwafikie kina mama majumbani, wanabadilisha miili. Akina mama wanavaa madera ndani hawavai kitu. Anavaa dera hapa anachomekea hapa. Inaitwa unanitega. Unajua hiyo? Unanitega. Sasa hii ni hatari. Lakini lazima tuyakemee. Hapana. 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 Kama mnaweza kuwatafsiria hawa wazungu, wapelekeeni kwa Kiingereza kwamba viongozi wa Ulaya mnachokifanya ni dhambi na Mungu anawalani, mataifa yenu mnayaua. Na kama mnahamasisha ushoga nyinyi viongozi wa Ulaya, watafsirieni kwamba amezungumza Rusaganya Muha kutoka Kigoma, Ziwa Tanganyika kule karibu na hifadhi ya taifa ya Gombe. Sawa, kwamba anasema nyinyi wenyewe kwanza mbanduliwe, viongozi wa Ulaya banduliweni kwanza. Lazima tuwaambie ukweli, hawezi kuwa na adabu hawa, lazima tuwaambie ukweli. Anaanza huyu bwana asije Ulaya. Wewe Ulaya ni wapi? Nishakona Madina kwa Rasulullah. Nimekaa miaka 4 ninasoma pale. Alipozaliwa Rasulullah ndani nimeshaingia mara 3. Hapo kwenye Al-Kaaba ndio usiseme. Nishakwenda Masjidul Aqsa mara 2. Juzi tumerudi tarehe 13 mwezi wa 10. Pale alipofungwa Buraq. Msikiti wa Suleiman. Sawa. Haya. Alipokuwa Maryam anapokaa mihrabu Zakaria. Mtume alipowaswalisha mitume. Pale Jibril na Rasulullah waliposimama ndio wanakwenda mbinguni. Mimi nimefika, alafu Ulaya unanitishia Ulaya si kama kwenda kwa Mtogole tu Tandale.
Kama kwenda kwa Mtogole Tandale, au kwenda pale nini pale Tandale shule pale. Mimi nilikuwa nakaa pale, kulikuwa kuna camp moja ilikuwa inaitwa Mabasha Camp. Bana jamaa hatari hao. 2008 2009 wanaitwa Mabasha Camp. Mimi nimekaa pale kwa washikaji, lakini nilikuwa najua namna ya kwenda nao. Sawa. Kwa hiyo ni kwamba uovu hapana. Siku moja nimepita pahala, nilikuwa nimetoka katika darasa zangu za usiku, niko na kwenye taksi, bahi hapa, makaburi haya, hatari wallahi, hawana habari. Mimi nikajiuliza, hawa nao si watakufa? Hawana habari kabisa. Makaburi haya haya na baa, ina maana baa ni kama nyumba ya pili, yani baada ya makaburi tuseme ni nyumba, makaburi. Sasa ndugu zangu, hii yote ni kuisahau dunia. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama. Allah atupe afya njema, Allah atufungulie mambo yetu, atunyoshee mambo yetu, atufanyie kheri katika mambo yetu. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tupate adhana alafu
Siku ya Kiyama. Tuliambiwa kwamba ujio wa Dajjal ambaye atatokea katika nchi ya Iran atakaa katika siku 40. Katika siku hiyo 40, siku hiyo ya mwisho ambayo ndio atakuja Nabii Isa, ambayo ndio itakuwa katika kukaribia na siku ya Kiyama. Je, kukaribia na hiyo siku ya Kiyama ambayo umesema idha shamsu kuwirat, ambayo jua litakapovunjwa vunjwa alafu litakapoingizwa ndani. Umesema kuna saa ambayo ukikaa siku hiyo ya Ijumaa kumuomba Mungu, siku ya Kiyama kuna dalili ambazo zitaleta yani hicho kiyama kitatukuta ndani tukiwa na Dajjal au baada ya Dajjal kuondolewa na Nabii Isa.
Je, anauliza swali, je, Dajjal atakuja? Kiyama kitatukuta ndani ya Dajjal au ndani ya kiyama? Ina alama kiyama kukurubia, kwamba imekurubia, ina alama mbili. Kuna alama ndogo ndogo na kuna alama kubwa. Hizi ndogo ndogo zimeshatokea nyingi sana sana sana, sawa. Na nadhani ndio darasa letu lilikuwa linafuatilia katika hii ambalo si utakuwa umegundua kwa maandiko ninakoelekea kwa kesho, lakini kuna alama kubwa 10. Alama kubwa 10 haijatoka hata moja. Alama kubwa 10 haijatoka hata moja, lakini alama ndogo ndogo zishatoka. Ya kwanza ilikuwa ni kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana siku Mtume alipokufa, baadhi ya masahaba walikuwa na wahka, walijua kwamba sasa ndio dunia, sababu Mtume alishawaambia. Lakini kuna baadhi ya alama ndogo ndogo zimeshatoka nyingi sana na zinaendelea kutoka nyingi sana sana, ambazo kuna baadhi ya alama ukija ukisoma misikitini unaweza ukajikuta kwamba unawasema watu. Mtu anaweza akasema kwamba anasemwa yeye, sababu inshallah kesho tutakwenda tutaangalia tutakapokuwa wa idha suhufu nushirat, tutaangalia kwamba kiyama imekaribia, kwa sababu Masihi Dajjal atatokea katika mji wa Asfahan. Asfahan, na Asfahan ipo ndani ya Iran, na Masihi Dajjali atakuwa na chawa wake, wapambe wake 70, na ana jicho moja huyu jamaa. Atatembea dunia nzima, ataingia mpaka Washington, ataingia Korea, ataingia Kusini, ataingia China, ataingia Tel Aviv, ataingia UK, ataingia Ufaransa, ataingia Italy, ataingia kote, ataingia mpaka Bongo ataingia. Lakini kuna maeneo mawili Dajjali hatoingia. Dajjali Maka hatoingia, Dajjal Madina hatoingia. Kwa mfano, ingekuwa imetokea tumekwenda wewe na mimi, au tumekwenda haji, ningekuonesha wakati tupo Madina Dajjali anaishia wapi. Mambo ambayo kama Mr. Cameraman anatokea mfadhili kwambia tunakwenda kufanya umra, basi tunatembea, umma ungefaidika sana. Sawa, ningekuonyesha kwamba Masihi Dajjali anaishia wapi, sababu Madina itakuwa imezungukwa na malaika.
Kila atakapokwenda atapigwa. Alafu Maka itakuwa imezungukwa na malaika, kila atakapokwenda atapigwa. Baitul Maqdis atakapokuwa anaelekea kule ndio atauawa akiwa njiani, maeneo ya Palestina, ni mji umetajwa pale. Kwa hiyo ni kwamba Dajjal, yani kuna alama nyingi sana, kuna alama nyingi sana katika, zipo kumi, zipo kumi, haijatoka hata moja, hata moja haijatoka, zimetoka ndogo ndogo. Na kwa mfano kuna alama moja ilitokea Madina, Mtume aliieleza, ikaja ikatokea mwaka 654 Hijiria. Leo ni mwaka 1445, lakini ile ilitokea mwaka 654 Hijiria, ilitokea ile. Mtume alisema la taqumu saa, kiyama haitosimama hata takhruja naru, mpaka utakapowaka moto. Ule moto Mtume akasema tudhiu anaqa al-ibli, ule moto mwanga wake utaonyesha hapa mpaka hata shingo za ngamia. Bibusra takhruja naru Hijaz, moto utawaka Hijaz. Sasa kama unatoka Maka kwenda Madina, ama unatoka Madina kuja Maka, ama unatoka Madina mjini kwenda airport ya Madina, kuna milimani, baada ya kupita majumba majumba utakuta kuna mawe ni meusi sana, yani mawe kama yamemwagiwa diesel vile. Ule ni moto uliowaka mwaka 654. Uliwaka kwa muda wa siku 6, alafu ukazima wenyewe. Uliwaka wenyewe na ukazima wenyewe. Yani watu waliokuwa Sham, Busra, ambayo ni ndani ya Syria, yani size anamtazama ngamia wake shingo, analiona moto unawaka ndani ya Hijaz, ambayo sasa hivi ndio Saudia. Hivi sasa ndio Saudia. Kwa hiyo ni kwamba kuna alama ndogo ndogo nyingi zimeshatoka, nyingi zimeshatoka, lakini baadhi nyingine hazijatoka na zinaendelea kutoka. Mtume alisema kiyama hii haitosimama mpaka watu wauane sana. Watu watauana sana, watu watauana sana. Na Mtume akasema kiyama haitosimama mpaka mwaka uonekane mwezi kama mwezi, na mwezi utaonekana kama wiki, wiki itaonekana kama siku moja, kutokana na muda utakavyokuwa unakwenda. Na hivi sasa angalia, unajua Ramadhani imekaribia jamani. Si Ramadhani imekwisha juzi? Ramadhani hiyo hapo. Ramadhani imekuja. Mtume akasema kiyama haitasimama mpaka watoto wa nje ya ndoa wawe wengi sana. Rafiki zangu wa Pemba wanaita makoba, mpaka makoba yawe mengi. Kiyama haitasimama mpaka uzinifu uwe mwingi, uzinifu uwe mwingi kiasi ambacho watu watakuwa wanaziniana njiani. Atakayekuwa mcha Mungu siku hiyo ni yule anaweza kumwambia bana, jamani, hapo mmekaa njiani, basi mngejificha, huyu ndio mtu. Sasa siku nyingine unaweza kupita kwenye uchochoro hapo kwenye mitaa ya mapipa au mitaa wapi, bana, samahani, naomba nipite, ukamkuta mtu na demu wake kwenye uchochoro, wanapigiana mistari pale, I love you, I want you, nimekumisi hivi na hivi hivi na hivi, wanapigiana mistari. Sawa. Sasa haya yote tayari yameshatoka. Unaona? Tayari yameshatoka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kiyama katika alama bado inasubiriwa. Watu wanasema ni vita ya Gaza, lakini hakuna anayejua. Mtume anasema kiyama itakapokaribia watapigana Waislamu na Mayahudi. Mayahudi watazidiwa. Watakapozidiwa atajificha nyuma ya mti unaitwa Mgharqad. Mgharqad watu wanadhani ni huu. Kuna miti imepandwa sana Dar es Salaam, mirefu sana hivi. Inaitwa nini ile? Miashoki. Watu wanadhani ni mwashoki. Hapana, si mwashoki. Mgharqad ni mti unaofanana na mchongoma. Sasa yule Yahudi atakapokuwa amezidiwa atakwenda kujificha nyuma ya mgharqad, miti ile, kwa sababu inakuwa kama unaona michongoma, wakati mwingine ikishikana mtu inakuwa si rahisi kuweza kuona kitu kingine pale. Ule mgharqad utamwambia Muislamu, njoo, huyu jamaa akajificha huku, atafuatwa, atapigwa. Atakimbia nyuma ya jiwe, jiwe litasema Muislamu, nyuma yangu kajificha Yahudi, njoo. Kwa hiyo sasa hizi ni alama bado, yani zipo alama nyingi sana bado hazijatoka, Lakini kuna alama kubwa 10 haijatoka hata moja. Lakini katika hizi sura tunazozipitia kuhusu kiyama, inshallah tutakwenda, nadhani kesho tutakuwa na baadhi ya alama ambazo zitatuonyesha kwamba ni kiyama inakaribia. Ni vizuri tu kesho inshallah tutakuwa kama leo tulivyokuwa tumeshika misahafu, tutakwenda katika sura ambazo ni rahisi kila mtu anaweza, kwa sababu wengi tumeishia madrasa hapa. Kwa hiyo inshallah tutazipitia ili tuweze kupata faida inshallah. Sasa sijui kama kesho kutakuwa kuna mechi. Ikiwa kuna mechi hapa nitakuwa na watu watano tu. Maana yake itakuwa kuna watu watano tu. Sasa ndio hivyo inshallah. Wale watakao kuwepo ndio hao hao. Wale watakao kuwepo ndio hao hao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nikwambieni Waislamu wenzangu, mimi nina darasa ya kina mama pale Mwembe Chai. Kina mama wanakuja kwa wingi darasani. Tangu 2011 nimeanza lile darasa, aliniachia Sheikh Khalifa bin Hamad rahimahullah, alikuwa imamu wa msikiti wa Khalil pale Magomeni pale. Kabla ya kufa nadhani kwa wiki moja akasema, Shekhe, nakuachia ile darasa mwanangu. Basi na viongozi wa pale wakasema, bwana, sasa tangu wakati ule sasa nimeanza nao tafsiri ya Qur'ani wale kina mama. Leo tupo surat Ibrahim, tulikuwa tunasoma sura ya aya ya 4, surat Ibrahim. Wanakuja kwa wingi wale akina mama. Na tunasoma Riyadhus Salihin, tumefikia mlango wa 100. Kesho nadhani inshallah tunaingia mlango wa 153. Lakini wanaume hawataki kusoma. Sio tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Sasa kama mkeo anakwenda kusoma, akikupiga mistari chumbani, unafanyaje? Si utabisha, sema hiyo haijathibiti hiyo. Kasoma lakini wote bakia ubishi tu. Kwa hiyo Waislamu, mkisikia shekhe yoyote ana darasa, hebu jaribuni kwenda kwenye michezo. Mashallah, mnakwenda mapema. Kwenye mipira, mnakwenda mapema sana mpaka wengine wanapita na swala. Muona juzi alivyocheza Simba, alivyocheza Yanga, sivyocheza timu gani, watu wanapita na swala. No, wanapita na nini? Sasa hii yote ni hali ambayo kwa kweli sio picha nzuri. Sawa. So pahala ambapo panasoma maneno ya Mungu na Mtume sallallahu, malaika wanakuwepo, na wale malaika wakifika tu wanaunganisha mbawa zao, hawaondoki mpaka pamalizo. Sasa kwa mfano wale malaika tuliokuwa nao wanasubiri tusali nao isha. Tukishamaliza kusali isha basi wanaondoka zao. Lakini kuna malaika walishuka alasiri ya leo. Wale malaika hawaondoki, wataondoka alfajiri. Wakati watu tunaswali alfajiri maeneo mbalimbali, wanaondoka. Watashuka malaika wengine alfajiri, hawaondoki wale mpaka wakati wa alasiri, wanachukua ripoti yote. Sasa ina maana wewe kama huswali unaona kuwa ni katika absenteeism. Ndio maana kila siku inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu kuna watu majina yao yanaandikwa katika notice board katika Jahannam. Fulani bini fulani hajaswali alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, Ijumaa hajaswali. Unamwambia mwanamume kwa nini hujaswali? Anambia, ustazi samani, unajua mimi nina dharura. Eti jamani, hivi mwanamume ana dharura? Eti mnasemaje jamani? Mwanamume mwenzi akikwambia mimi nina dharura ni sahihi? Eti hajajitukana mahali? Kajitukana. Mwanamke sawa. Ndivyo Mungu alivyomuumba. Na wewe unasema nina dharura ipi? Labda tumnunulie pedi. Maana kuna wanaume wengine akisema na dharura tuwanunulie pedi. Zipo za bure, tutatoa sadaka inshallah. Wapate kuvaa. Na darasa tunachelewa. Yaani hapa ukianza tu unakuta watu wameshajaa. Lakini kwenye darasa watu wako nje tu wanapiga chobingo huko. Watu wanapiga chobingo tu wakisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kuna msikiti mmoja hapa Kinondoni nilialikwa kwenda kutoa hutuba ya Ijumaa. Najua mimi ni day worker. Unaona, mimi kazi yangu kuamsha gari tu. Tegeta, Mwenge, wapi, Kariakoo. Naingia msikitini, nimewahesabu watu msikitini, watu 18, 15 Ijumaa. Katika hao watu 15 kuna wanafunzi 6. Wanafunzi wanatoka shule ya Kambangu hapa. Wanafunzi 6. Nikamuuliza imamu, wako wapi hawa? Akaambia hapa msikitini kwangu wamezoea wakisikia salamu alaikum warahmatullah ndio wanakuja. Akaambia fanya subira kidogo. Nikafanya subira, wakawa wameshaongezeka. Wakati panaadhiniwa na wahesabu wapo 25. 25. Sasa wakati nipo kwenye mimbar nahutubia, watu ndio wanakuja, anaingia anachungulia, anamwangalia shekhe gani anatoa khutba. Yaani anakuja anachungulia. Waislamu tubadilike jamani.
Tubadilike. Hivi angekuwa anakuja star kutoka Ulaya, watu wanajaa hawajai? Na tena before watu wanajaa. Kwa nini jamani? Ni swala faida yako mwenyewe, faida yako mwenyewe. Naomba tufikishiane salamu jamani, tuangalie na watoto wetu majumbani kusali. Alfajiri muamshe, amka usali. Mtoto wa kike, mama ndio atajua kwamba huyu mtoto atakuwa anampa taarifa mumewe, huyu aswali, yupo katika hali hiyo, sawa, inajulikana. Lakini akishakuwa yuko tahara, basi tusimame ndugu zangu. Hebu fikiria watoto kama hao wanakuja kusali. Mtoto kama yule anajitambua, anakuja, kile kitoto tunakiona kinakuja kusali. Kuna mibaba mibabu haiji kuswali. Nyewe mnasemaje? Hii si hatari jamani? Chukua mfano, wewe una milioni 1 mfukoni na Allah anajua, lakini kuna mtu ana shilingi 5,000 mfukoni, anatoa sadaka mwenye 5,000. Wewe milioni 1 utoe sadaka na unapokea. Katika watu watakaoonyeshwa kahawa na unapokea. Kwa mfano akiingia mtu hapa akigawa bukubuku hapa, utakataa? Kuna watu wana hata buku 20 hapa, utazikataa uzikatai? Mimi wa kwanza mwenyewe nasichukua. Unajua kuna dada moja shekhe imeandikwa hela haina shehe. Sijui ametoa wapi maneno hayo. Hela haina shehe. Alafu dada nyingine nilikuta mnazi mmoja imeandikwa shehe naye apewe, apewe nini? Shehe naye apewe. Alafu hela haina shehe. Sio kwamba haina maamuma, hela haina shehe. Ala kuli hal nasema ndugu zangu, tuhamasishane tusali. Ukweli dunia imekwisha, inaondoka sana sana. Na katika alama Mtume alizosema za kiyama, kiyama haitosimama mpaka wanamume waingiliane wao kwa wao na wanawake waingiliane wao kwa wao. Kuna saluni wanawake wanasagana, na kuna saluni wanamume wananyolewa nywele za kwenye YouTube na Instagram na mademu. Nyamjasikia hiyo? Alafu mnakauka kama mjui. Mimi niko Dar es Salaam, niko kiushikaji ushikaji zaidi because hii kazi ya dawa hii, ndugu zangu, mnaniona mimi ni hapa. Hii ni kazi mimi nimeichukulia degree, first degree nimeichukulia Madina miaka 4. Kwa hiyo ninajua ninafanya nini hapa, niko wapi, ninafanya nini, najua. Kuna wanamume wananyolewa nywele sehemu za YouTube na wanawake, na kuna wengine wananyolewa nywele sehemu ya Instagram. Mwanaume ananyolewa mpaka linamnukulu, yani limelegea kabisa. Tumuombe Mungu salama. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kesho darasa letu inshallah inaendelea. Inshallah tutaendelea na sura ambayo ni sura za kawaida sana za madrasa. Idha shamsu kuwirat tumeianza leo. Eti tumeishia aya ngapi leo? Aya ya 4 ya 5. Na aya 3 Ahsante. Kesho inshallah.